Previously on Kikulacho.
Wewe niambie hapa hapa, mimi sitaki kwenda mbali, nataka mpenzi wangu anasikiliza kila kitu.
Na wakwako ameenda na wakwake. Sasa sawa. Nilikuwa naomba hela.
Mungu wangu, sasa hela natoa wapi?
Kimebebeshwa mimba.
Wewe
Kile chenye kiko darasa la saba kile.
wewe, kile ambacho kinajishebedua shebedua kikipita, mara kifanya hivi, mara kifanya hivi, kweli?
Amemuua.
Sawa, sikatai, lakini sasa kama mtu analala na nani na kakake.
Yangu maskini.
Yaani mimi hata natamani nipate hata kifuto nimfute, sitaki urafiki naye. Kama una kifuto wewe nipe nifute saa hizi tu hapa.
Yangu nikwambie, alichoniambia hata mimi mwenyewe sikuamini.
Niambie. Amekuambieje? Kwamba mimi nimemfanyia nini sasa?
Kwani umesikia tumekufa? Si tupo shemeji.
Ah, mimi nilikuwa usikie sasa shehe.
Ehe.
Nilikuwa namuulizia Jackie mzima kabisa.
Yupo sokoni.
Yuko sokoni, ona sasa shem.
Ehe. Ah, baadaye shemeji.
Ona shemeji sasa mbona una haraka na wewe? Sasa sikia. Jackie, ona. Nataka nikuulize hivi Jackie.
Shemeji fanya hivi, utachelewa sokoni utakuta wameanua. Wewe Jackie utamkuta huko sokoni, mimi naondoka hivi.
Sasa nilikuwa nimemiss Jackie ndio maana nilikuwa nakuuliza.
Time is money shemeji. Kwa heri.
Ona shem.
Ah, baadaye.
Shem ona.
Siku nyingine.
Haya shem. Mkaka mwenyewe anajifanya mstaarabu lakini hamna kitu. Ndio na dada yake. Dunia imevaa sketi, niache.
Siku nyingi kajua bundi huyu.
Webi.
Mwanangu, ni nini hicho umevaa wewe usoni? Corona ishaisha wewe mwanangu.
Ah, wewe ujui.
Au ndo umetokea Marekani? Mwana Fada aliniambia upo.
Mimi. Kumbe corona ipo.
Kuwa mwanangu.
Ah, nilikuwa nafikiria corona ipo.
Fada aliniambia upo mtaani. Leo ndo nakuona ise.
Mbona mimi nipo mwamba? Mimi nipo.
Upo lini? Mbona sikuonaje wewe?
Ah, mwamba, mimi nipo mtaani hapa hapa.
Kwa ule jamani mnafiki sana ule Vada. Yaani kaniambia upo wewe.
Mwamba, mbona mimi nipo? Huyo Vada anakuchanganya. Mimi nipo siku nyingi sana nipo.
Basi tuachane na hayo mwanangu.
Ehe.
Hivi nikuulize, umemuona Tina hivi?
Eh. Eh.
Yule si Tina yule?
Eh, Tina, kwani kuna shida?
Mwanangu, yani mlipotoka si pazuri.
Ni Tina, lakini sasa si ni Tina tu amepita pale.
Amepita wapi mwanangu na wakati nimewacheki mpo pamoja na ule mtoto eti?
Sasa ni shemeji yangu, nilikuwa namsalimia tu, hatujaongea chochote.
Shemeji, ina maana hujaelewa tu.
Sijaongea chochote na yeye, kwani kuna nini?
Basi tulia nikwambie. Juzi tu nilikuwa napita mitaa ya kina Vada.
We.
Tulia basi nikwambie. Yule demu kanivuta chemba.
Wacha.
Nikajua nikaingia ndani.
Ehe.
Mwanangu alinipiga kuku yule. Vada na hela.
Ehe mwanangu. Sasa mwanangu, kwani huku nipigie simu? Si unajua hizo.
Achana mambo na simu basi nikwambie kitu cha msingi hapa.
Haya sasa niambie.
Nilivyokaa pale kuku ikaletwa.
Ah, mwanangu sasa hapa kwenye kuku hapo.
Nikapiga kupiga nikadhani kumbe nimeitiwa kuku. Kumbe sio kuku, nikaulizwa kwamba vipi unamfahamu Raymond?
Wewe.
Nikashtuka kwanza kidogo.
Ehe.
Unaona? Nikarudi nyuma.
Unajua ndo maana kukubalije ehe.
Nikamwambia ule mshikaji tunakaa kitaa, yani ule damu damu.
Ehe.
Unaona?
Eh, kidole na pete, kidole na pete. Ehe.
Sasa mimi nikajua labda kuna kitu anataka kuniambia, maana shemeji yetu yule ujue.
Sawa sawa.
Akaniambia nikikwambia kitu utamwambia.
Eh. Wewe.
Nikasema shemeji tena mambo gani yani? Nikajua labda anataka kukupatia hela kuonge. Ila nikasema basi tu fresh. Akaniambia unajua nini? Mimi nakukubali kinoma. Anakupenda yule mtoto ujue.
Ah, bi.
Sasa unashtuka nini mwanangu wakati kitu cha kweli hicho?
Alafu lakini unajua nini? Nimekumbuka. Kumbe ndo maana unaona ile juzi nilipitaga hata mimi kuna nikamkuta tena na yule mume wake, si unamjua yule mume wake.
Unaona sasa?
Sasa alafu sasa nikawa nataka kuondoka, ananiambia tulia, usiondoke, shemeji nikupe kiti ukae. Kumbe
Nikakuuliza, umeelewa somo? Kumbe mwanangu wewe tu dandale hata darasani ndio maana huko unafaulu wewe pumbavu.
yaani mwana si nilikuwa nashika namba mwisho kutoka moja.
Sawa, sijakataa hilo, unafaa kuwa mjanja hapa mtaani, watu wanakupenda wanakuzimia ila uoni.
Ndio maana nakukubali.
Nikajua tayari ushafanya mambo, maana nimekucheki na ule mtoto nikajua mambo fresh. Niangushe mwanangu, ulivyopiga kiarani woka. Unajua nikadhani hapa arani woka ameingia bongo.
Ameingia bongo. Sasa
Sina cha ziada, ngoja nipite sasa.
oh, lakini sasa kufanyaje?
Mwanangu tena nimekuletea umbea tena unitafute tena tunapelekana wapi? Tumeanza kufuatiliana hapa mjini. Unataka ujue napoishi?
Tayari
Acha umbea mwanangu. Gangenda.
Aya, ulalele.
Ah. Shemeji.
Karibu.
Mambo.
Poa vipi? Karibu nakuona upo.
Yaani wewe naona upepo umekukubali sana.
Ya, niko napunga upepo, si unajua tena.
Shemeji, kwani hujaalikwa?
Shemeji, sio kila sherehe lazima uende.
Au wewe ni kama mimi?
Labda mimi sipendeleagi, unajua sipendeleagi haya mambo ya kwenda kwenye sijui sherehe za watu sijui nini.
Ah, tuachane na hayo. Vipi nikikupa umbea utakubali?
Shan vipi? Eh?
Mbona unanisukuma hivi?
Mbona sikuelewi una nini?
Wewe si ni Jaki?
Ni mimi ndio, ni mimi. Wao wao, umekuja wao wao. Eh?
Hata siamini. Sasa mbona unanisukuma?
Uamini nini? Usichokiamini ni nini? Na kusukuma ndio maana nimeona kitu kigeni. Wao wao. Hebu niambie. Unani wao wao. Aya, shogangu tena akatokea. Hapa kitaendelea nini?
Ah ah, achana na mambo ya Tina.
Au unataka nigombane na shogangu?
Mimi naelewa yule ni shoga yako, lakini mimi nimekuelewa wewe.
Ndio unaelewa kilichokuja kufanyika ni nini kama unaelewa?
Sasa mimi nimeletewa taarifa na Bi kwamba unanipenda.
Mimi B huyu huyu B.
Na mimi ukweli nakuelewaga.
Shem, mwanza nipe
Mimi sioni kama wewe mwenyewe hata dhani kama unaweza ukaubeba wewe. Kwanza una kifua.
Kifua ninacho shem, si chako.
Hicho unajua simaanishi kifua, una kifua cha kubeba haya maneno.
Shem, mimi kifua ninacho, niambie umbea gani tena shem?
Basi kumenuka.
Kumenukaje?
Kimenuka mtaani.
Kimenukaje sasa kivipi na wewe shem?
Hey, si unajua mume wako Vada yuko wapi?
Atakuwa kijiweni kwake. Sasa unajua tena mihangaiko.
Umemwona hapo? Una uhakika anafunga basi ndo ana jaki. Sasa unasukuma nini wewe?
Unasema?
Mimi unanielewa mimi?
Wewe nakuelewa sana da.
Unanielewa? Yaani hiyo kunielewa unanielewa vipi?
Sasa Jaki, acha nikueleze basi, usiwe mkali.
Ehe.
Kwa kweli mimi Jaki napenda Jaki sana.
Unanipenda mimi? Kweli?
Hata licha ya Bi kuniambia mimi nakupenda.
B huyu huyu amekwambia mimi nakupenda.
Huyo huyo Bi.
Huyu huyu B.
Hata licha ya kuniambia, si nimekwambia mimi nakukubali.
I say. Eh?
Haya mambo usije ukamwambia Tina.
Aya, unanikubali mimi na Tina.
Unashtuka nini? Ina maana hujui?
Kwa hiyo unaona hii chenye umeongea hapo, umeongea nini kwanza?
Mimi nimekuona nikuletee taarifa maana mimi mwenyewe Vada ni mbao wangu.
Umesemaje?
Vada mwenyewe hajanialika kwenye sherehe. Yaani ubwabu umenikosa mimi shemeji.
Hivyo unasema mambo gani ya ubwabwa tena wewe? Unasemaje mambo ya ubwabwa wewe?
Afu ujue nini? Basi Lemoni ndio mshenga kwenye ndoa.
Unasema?
Sasa hivi wanafunga ndoa inakaribia kuisha.
Ndio unafungia wapi kwanza? Mniambie haraka haraka.
Yaani mimi kinachoniuma ni ule ubwabwa.
Wewe niambie haraka haraka bana. Ila huyu Mungu wangu mimi. Niambie bana, wewe unajua maana anavyoumwa wewe.
Ubwabwa.
Sawa, niambie bana, unajua maana.
Kimbia yale maeneo ya juu.
Wapi ya?
Huko juu.
Sio juu. Juu wapi sasa? Juu pako sehemu, juu pako sehemu nyingi.
Utanikuta hapa hapa kwenye kanisa lile la kule juu limefunguliwa jipya wewe.
Nikukuta hapa hapo na au twende wote, twende wote, twende.
Hamna shemeji mimi.
Twende wote sasa. Wewe nikukuta hapa hapo pumbavu.
Wewe najifanya eti nakuita shemeji. Shemeji kitu gani wewe? Unaenda wapi?
Mimi.
Unaenda wapi? Mume wangu yuko wapi kwanza? Niambie mume wangu yuko wapi?
Sasa shemeji kuna shida gani?
Mume wangu yupo kanisa gani bana? Niambie, mimi nachelewa huko. Wewe si umesema upo unafungisha ndoa mume wangu? Ndio unaenda kuvaa suti au umefanyaje hivi?
Wewe mbona unanichanganya? Mimi naenda kumfungisha ndoa Naenda kumfungisha mume wako ndoa wapi sasa?
Ndio unatoka kanisani, niambie. Kanisani, niambie yupo kanisa gani mimi niende nikaokoe ndoa yangu hivi? Unajua mume anavyouma wewe. Unajua mume anavyouma.
Wewe umechanganyikiwa sio? Wewe sikio
Niambie yupo kanisa gani sasa? Yaani kuficha aibu zenu wewe na mdogo wako zenye mlikuwa mnalalana. Sasa hivi umeamua kumfungisha mume wangu ndoa. Nahitaji uniambie yupo kanisa gani, niambie.
Unasemaje?
Sina haja ya kusema eti unasemaje. Nahitaji uniambie mume wangu yupo kanisa gani ndio kitu ninachotaka.
Eti mimi nafanya nini? Mimi nalala dadangu, shemeji unanikosea heshima.
Wewe na usiniite shemeji mimi, usiniite shemeji.
Wewe shemeji unanikosea heshima. Mimi nalala na dadangu, wewe nani alikwambia hizo taarifa?
Habari gani nani zipi hizo? Niambie yupo kanisa gani sasa unakaa unanitumbulia macho hapo au twende huko kanisani unapotoka. Twende.
Wewe kwanza subiri.
Twende bana wewe.
Wewe alizokupa hizi taarifa nani?
Za ndoa.
Nani alikupa hizi taarifa?
Bi ndo kaniambia kwamba
Na alikwambia nalala na dadangu nani?
huyo huyo Bi alisema kwamba wewe unalala na dada yako. Sasa kichwa cha
Mungu wangu.